Kiongozi, heshima yako.
Safi safi.
Kwema.
Kwema.
Pacome Day inaendaje?
Pacome Day imeenda.
Au sio?
Imeenda kwa sababu ukiona kama imeenda, wewe angalia wananchi. Kila mmoja kapendeza. Injinia akaamua kufanya jambo. Akasema kwa nini wananchi wapate tabu? Kwa nini waingie gharama kubwa? Na ndio maana akasema hivi kwamba nawapelekea bleach hapo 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 kwa Mkapa. Na ndio maana akaleta bleach pale.
Kwa hiyo imeletwa na injinia hii.
Hii imeletwa na injinia.
Sema kweli?
Yaani injinia hiyo hapo umeona hiyo bleach hiyo? Umeona hii bleach? Yaani hii bleach ukienda saluni za baba shop za kawaida ni 150,000. Ila ukienda zile baba shop kubwa ni 300,000. Lakini injinia akasema kwa nini wananchi wapate tabu? Na waletea hiyo hiyo hapa uwanjani. Kwa hiyo nenda kapake pale bure, hutumii gharama yoyote.
Kwa maana Yanga wote akitoka huko aje pale apige pale.
Yaani mwana Yanga una tiketi yako, onyesha tiketi yako, nenda pale kapake, ingia uwanjani.
Ah, kumbe kigezo ni tiketi, sio?
Yaani uwe na tiketi. Sasa wewe unaendaje kupaka una tiketi?
Nikiwa na tiketi afu sina jezi ya Yanga.
Sasa ujue kwa hii ina gharama. Unakuwa ukiwa na jezi ya Yanga kapake, usiona jezi. Ila usiwe kama wewe umevaa tungo ya nyumbani unasema unaenda kupaka eti mimi mwananchi, hapana. Kwa sababu hii ina gharama. Kwa hiyo unaona kwenda kuweka ni gharama, utatumia gharama kubwa sana. Kwa hiyo kama unaona ya bure unataka kutumia kigezo. Kwa hiyo cha msingi ni kimoja tu kwamba nenda kapake pale, nenda na tiketi yako au na jezi yako.
Sasa nyinyi hamuoni kama mkiyafanya kama mashabiki wengine waje wapake tu kama kuendesha hii siku yenu iwe nzuri? Hata bure tu.
Mashabiki ndio maana wanapaka, ndio maana wanapaka bure.
Yaani shabiki yote aje apake bure tu.
Ndio maana wanapaka, kwani wengine si wameenda mwingine kama una jezi anaenda anasema na kwa mfano umeona yule mwana Simba yule pale.
Nimemwona.
Yule pale ana tiketi yake. Anasema naenda kumwangalia Pacome. Kwa hiyo naomba niweke bleach ya Pacome. Amewekwa bleach. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi hatubagui. Sisi kila mtu ni mwananchi kwetu, kwa sababu kama ulichoma ndui wewe ni mwananchi. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba karibuni wananchi Lupaso, tuje tumwadhibu Mwarabu. Tunataka tumchanganye Mwarabu asimuelewe Pacome ni nani. Na kama ingewezekanika jezi wachezaji wangevaa zisiwe na majina, ili Mwarabu akiangalia uwanjani kuna bleach, akiangalia jukwani kuna bleach, anashindwa kumuelewa Pacome ni nani. Kuja kutamaki kala chuma mbili.
Eh bwana. Umetisha.
Kama kawaida yetu wananchi.
Tuongelee mchezo. Mlitoka kule mlifungwa goli 3 na hawa CR Belouizdad. Bila shaka Gamondi, mwalimu Gamondi ameshawasoma tayari. Tutegemea kuona mchezo wa namna gani leo?
Sisi tunachukulia mchezo kama wa Monastiri. Monastiri mechi ya kwanza alitufunga goli 2, akaja hapa tukamwadhibu. Kwa hiyo sisi tunasema kisasi ni haki. Kwa hiyo cha kwanza ni kuja kulipa kwanza kisasi. Yaani cha kwanza kwanza unatafuta kwanza goli la pointi 3. Ukilipata hizo ndo unaanza kutafuta kisasi chako sasa. Baada ya kupata kisasi chako, hasa akijichanganya anaweza kaingia kwenye mfumo wa Simba. Ila goli ni 3, zinafungwa 3, alafu ila akijichanganya mfumo wale wa ule mfumo wa Simba ule anaweza kaingia.
Anakula hamsa. No. Kwa yani apitie mlango mzuri, asipitie mlango mbovu.
Cha msingi kwamba yeye mwenyewe anajua kwamba nimekuja Tanzania, nimekuja kwa wananchi, na akiangalia kwamba wananchi tulivyofurika hivi, kwa tayari anatetemeka.
Yaani akiingia tu pale uwanjani.
Yaani ameingia uwanjani anajua kabisa kinachoenda kutokea ni kitu gani. Yaani anajua naenda Tanzania kufungwa, sio kusale, kufungwa wala kushinda. Yaani naenda kufungwa. Anatua pale uwanja wa Nyerere pale. Uwanja wa ndege.
Ya pale ya.
Anatua tu pale, anatua na ndege tu tai, kipigo kimeanzia pale.
Kwa pale pale ameanza kutetemeka.
Ameanza yani kipigo kimeanzia pale. Paka yani pale limetoka goli moja, anaenda hotelini goli la pili, anakuja hapa goli la tatu.
Du.
Kwa hiyo nataka kuniambia ushindi tayari kwa wana Yanga.
Yaani ndo maana nasema hivi, mimi kwangu nina pointi 8 na magoli 3. Hapa mimi nasubiria kuja kusale tu na Al Ahly ili mimi na pointi 9, yeye awe na pointi 10, si tupite.
Kwa nini usale na Al Ahly wakati jana mmetoka kusema Simba baada ya kutoka sare?
Sasa kwa sababu Al Ahly anataka kuonyesha ubabe wa kusema kwamba anataka kutufunga. Si akitufunga na sisi tunamfunga. Ushela, sisi tunaenda kwa Al Ahly kutafuta sare, sio kumfunga. Ila akitaka kutufunga tutamwadhibu. Kwa sababu nimeangalia mchezo wake wa jana, akicheza mchezo kama ule, kwa jinsi mimi nilivyokuwa na morali, jinsi ninavyolitafuta kombe lile, yani nakwambia nitamfanya mbaya.
Tunaona kwamba kuna kipindi mliweka Aziz Ki Day. Tuna performance ya Aziz Ki, watu wengine wale doubt bwana hajacheza vizuri, hajacheza vizuri. Hamuoni ya kuwapa wachezaji siku zao kwenye mechi muhimu kama hizi hapa, mnawapa pressure zaidi?
Alikuwa Max Nzengeli. Ushaelewa? Na nikasema Max Nzengeli na tunashinda goli hizi. Na Max anafunga goli la kwanza na la mwisho. Na ikaenda hivyo. Ushaelewa? Na wale wa Sudani wale. Ikawa hivyo. Kwa ikaja Aziz Ki, walikuwa ni El Merreikh. Japokuwa hakufunga. Ujue mtu anayeongea hivyo sio mwana Yanga.
Yaani mtu ukimwona namsema mchezaji vibaya, huyo sio mwana Yanga. Na imani unaweza ukachukua rekodi zako za nyuma ukaangalia kwamba huyu alikuwa amevaa jezi gani, utaona kavaa jezi ya Simba.